Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia kunako APR na Young Africans. Sasa unajua kunani huko ama unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea? Basi kama ulikuwa ufahamu ni kwamba APR bwana ya Rwanda imeondosha mashindanoni Young Africans kwenye michuano ya Mapinduzi Cup baada ya kuwachapa kwa mabao 3-1 na kutinga nusu fainali. Yanga walianza mchezo kwa kasi wakipeleka mashambulizi mfululizo kwa timu ya APR ambayo wenyewe iliamua kucheza chini kwa kuwaheshimu Young Africans. Ni kama walijiweka hatarini sana kwa aina hii ya uchezaji kutokana na kasi wanayokuwa nayo Yanga wakati wanashambulia. Lakini mtu mzima kuitwa Farid Musa alipata nafasi dakika ya 9 tu ya mchezo, lakini shuti lake lilipanguliwa na golikipa Nzila Pavel. Lakini Yanga sasa walipata kona iliyochongwa na Farid Musa, lakini kichwa cha Gift Fred kilipaa juu ya lango kidogo, na Mahlatse Skudu Makudubela alipata nafasi pembeni kidogo mwa lango la APR, lakini shuti lake lilibabatiza walinzi na kutoka nje kidogo ya lango. Kona haikuweza kuitumia vizuri. Sasa dakika ya 23 ya mchezo, Jesus Moloko alitanguliza timu yake ya Young Africans akitumia vyema kazi nzuri iliyofanywa na Clement Mzize, akitumia madhaifu ya mlinzi Banga kushinda mpira na kutoa pasi kwa mfungaji bao 1-0 kwa Young Africans. Sasa Yanga bwana waliendelea kuutawala mchezo huku APR wakiwa nje kabisa ya mpango wao. Zaidi ni namna ambavyo walielemewa kwenye eneo la kiungo kutokana na kuwa na viungo wachache wakabaji. Ni Salum Pichou tu ndiye aliyekuwa kiungo mkabaji asilia. Bosco Ruboneka na Ramadhan Niyibizi wote ni viungo washambuliaji. Lakini wakati ikionekana Young Africans wanakwenda mapumziko wakiwa mbele kwa bao 1-0, APR walikuwa na mawazo tofauti. Pasi fupi ya Kibwana Shomari ilinaswa na Sulei Sanda aliyempasia Victor akapiga shuti lililonolewa na Msheri, lakini alilookolewa na Msheri, lakini ikamrudia Salei Sanda tena aliyeikwamisha mpira kimiani, ambaye yeye sasa aliipeleka mpira kimiani na kufanya matokeo kuwa 1-1. Dakika ilikuwa ni 45 plus, yani dakika 45 zile za nyongeza. Yanga walikwenda mapumziko wakiwa wamechoshana nguvu na APR kwa bao 1-1. Lakini kipindi cha pili Yanga walifanya mabadiliko wakiwaingiza Shehan na Crispin Ngushi ili kuongeza kasi ya ushambuliaji. Lakini dakika 47 tu ya mchezo APR walipata mkwaju wa penalty baada ya Abu Twalib Msheri kumfanyia madhambi Ndayishimiye kwenye eneo la hatari na mwamuzi kuamuru adhabu hiyo. Victor Mbaoma hakufanya ajizi na kukwamisha mpira nyavuni kuipa utangulizi timu yake ya APR ikawa na bao 2, huku Yanga wakisalia na bao 1 dakika ya 49. Ni kwa APR walirudi kwa kasi sana kipindi hiki cha pili, wakiwanyima kabisa uhuru Young Africans waliokuwa nao kipindi cha kwanza. Kuingia kwa Sharif Eldin Shiboub eneo la kiungo paliwaweka hai sana APR kipindi hiki cha pili, huku Taiba akiongeza kasi ya mashambulizi. Young Africans wakaonekana kutoka kwenye mchezo wao ikiwa lazimu hivyo kutokana na kuwa nyuma kwenye matokeo, wakishindwa kujenga mashambulizi, kuifuata ama kuifasaha na kutumia zaidi mipira ya mbali.
Dakika ya 79 APR walipata bao la tatu baada ya winga Taiba kufanya kazi nzuri kwenye eneo la hatari la Yanga na kupiga pasi ya kisigino ndani ya Sharaf Eldin Shebab aliachia kiki kali kulia mwa Msheri kuitanulia timu yake uongozi wa bao 3-1 dhidi ya Young Africans. Sasa APR waliuchukua mchezo kuanzia hapa, Yanga ikawa timu ya pili kiwanjani wakiufukuzia zaidi mpira, lakini walikuta APR wamejizatiti eneo la ulinzi. Shehan Ibrahim alipata nafasi ya kupiga pigo huru nje kidogo ya eneo la APR, lakini golikipa Pavel alikuwa sambamba nalo. Sasa dakika ya 88 Shehan Ibrahim tena alijaribu mkwaju mwingine, lakini safari hii shuti lake ikagonga mwamba wa juu na kutoka nje. Yanga walijaribu kuisogelea lango la APR mara kadhaa, lakini hawakuweza kufua dafu. APR wakiwa na umiliki wa mpira kwa asilimia 58. Mpira ulimalizika kwa APR kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 baada ya dakika 90 zote kumalizika, huku Yanga wakipata ama wakibakiwa na goli lao moja la kufutia machozi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumeona tukumulikie kuweza kufahamisha jambo hilo ambalo ulikuwa ulifahamu ya kwamba Da Young Africans wanajangwani wameloa. Diamond mtu mzima kuitwa Harmonize Harmonenga anasema wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Kionjo kimojawapo kutoka katika nyimbo ya mwanamuziki Harmonize Harmonenga, unaweza kumuita hivyo, ambapo unaweza kutafsiri hivyo kwa namna moja ama nyingine kwamba Young Africans wameloa chakali chakali chapa chapa kwa mabao 3-1 dhidi ya APR. Sasa kwa taarifa kede kede na nyingine nyingi kama hizi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede. Ili usiwe unapitwa kwa taarifa zetu bwana, bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Asante na kwaheri.